Katibu mkuu wa Chadema bwana, Januari 25, yani mwaka ukipinduka, Mungu akitupa uzima na uhai, maana nao kuona mwaka nao kipengele
Ndio. Shughuli nyingine.
Majaliwa, of course.
majaliwa nani kauona mwaka, kuna wimbo nani kauona mwaka, huruma kwa wagonjwa, ulimba Msondo sisi kindi kitu kama hicho, huruma kwa wagonjwa, nani kauona mwaka, hakuna.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa majaliwa ikipinduka mwanangu, hiyo 25 Januari, fomu za kugombea
Hii hapa.
Watu kuchukua.
Hizi hapa.
zipo kwa wanachama, kazi kwenu.
Ndio.
Kuchangamana sasa. Maana wanachama kuchangamana.
Sasa si mheshimiwa Mbowe si naye atagombea tena, I don't know. Kwa hiyo
Ni kila mtu na desire yake tu kwamba mimi beba tu hiyo.
Pazito hapo. Pazito hapo.
pana uzito gani sasa?
Siku zote nikwambia hivyo hivyo. Sasa hivi umeona.
Mama anatisha. Unajua unajua huyu bwana.
Umeona.
Huyu jamaa anatishaga watu.
Haya.
Roberto.
Utaona uzito wake.
Uzito nini sasa?
Utaona uzito wake.
Uzito gani? Sisi tunagombea tu. Kuna uzito gani tena hapo, Robert?
Utaona uzito utauona.
Na ni hapo niweke labda mimi.
Sasa ni utaka nikwambie nini?
Sasa umesema uzito. Pazito, sasa uzito gani sasa?
Jamaa.
Robert anaweka strength kubwa uzito hapa.
Pazito hapa.
Wewe uzito tunaozungumza tunacheka, utakuja utauona.
Sasa pazito. Yani hapa kwa sababu unajua mwakani siku na uchaguzi mkuu, unajua labda kwa mapema hivi tunapata kuchagua viongozi tukaingia, labda wale waliokuwepo labda watarudi, na labda watakuja wengine wapya, labda inaweza kaongeza nguvu katika
Alafu utanikumbusha. Ndio.
Ni katika sera tu, kila mtu namna yake atakavyowasilisha.
Yote heri, si yetu macho.
Eti watu wake nini?
Sitaona itakapokuwa yetu macho. Hey, sasa utakaje tufanye nini?
Wewe bwana.
Kwani wewe ni mwana Chadema?
Sasa mbona sema mazito? Wewe mazito yao yapi?
Si utayaona.
Ambao sema ni mazito. Sasa unanitisha. Sasa unataka mwenzako ushayaona, mimi sijaona hayo mazito.
Sasa nakutisha kwa nini? Unaogopa?
Eti Chilimo.
Ya kawaida eh?
Mimi sasa si uchaguzi tu ndani ya chama. Ama tumsikie katibu mkuu.
Ndio. Ndio.
Tumewaita kutoa tangazo la uchaguzi wa viongozi wa kitaifa kwa mwaka 2024. Katibu mkuu na watangazia wanachama wote kuwa kutakuwa na uchaguzi wa viongozi wa chama na mabaraza kwa ngazi ya taifa utakaofanyika Januari 2025. Fomu za kuomba kugombea nafasi za uongozi ngazi ya taifa zinapatikana ofisi za makao makuu ya chama, makao makuu ya mabaraza, ofisi za kanda, ofisi za chama za mikoa na wilaya kuanzia tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2024. Mwisho wa kurejesha fomu ni tarehe 5 Januari 2025 saa 10 jioni katika ofisi za makao makuu ya chama Mikocheni, Dar es Salaam, au katika ofisi za kanda anayotoka mgombea husika. Aidha, wanachama wanaogombea katika mabaraza ya vijana, wanawake na wazee watatakiwa kurejesha fomu hizo katika ofisi za makao makuu ya mabaraza ya chama zilizoko mtaa wa Ufipa, Kinondoni, Dar es Salaam, au katika ofisi za kanda anayotoka mgombea husika.
Wewe katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. John Mnyika.
John Mnyika.
Bwana John Mnyika akazungumza vizuri. Sasa huyu mwamba anaanza kunitisha. Unajua katika mtu ambaye anaweza kukupa tension ya maisha huyu. Kwa sababu yani yeye anaweza kujia jambo hili makubwa pazito. Pazito gani watu wagombea tu kwenye kiti sheke, mtu kugombea tu katibu.
Sasa mimi nimekutisha vipi ndugu yangu?
Hapa pazito zito vipi sasa?
Zito.
Unajua huyu jamaa huyu. Huyu jamaa afanya hata kuwa daktari kwa sababu anaweza akamwambia ha ugonjwa du, akaguna du.
Ugonjwa huu. Wow. Du, let's predict tomorrow tu hii bwana hapa mpaka saa 10 utoboy.
Sasa mnanitisha sana usema pazito.
Kuna siku moja tulikuwa tuko tunafanya field kipindi cha nyuma huko. Sasa tulikuwa na bwana mmoja alikuwa cameraman. Ilikuwa anapima pima pale uwanja Mnazi Mmoja. Sisi tuko pale pressure, sijui kisukari, magonjwa mengi wanapima free. Labda na sisi tucheki. Jamaa alipopima hivyo akamwambia wewe, yaani umewezaje kushika hiyo kamera? Yaani unatakiwa sasa hivi wa ICU.
Una roho ngumu sana.
Wakamwambia wewe, hebu kabisa kamera, lala hapa. Akalazwa.
Sasa unaweza kumuona mtu.
Yaani ndo kumbe yani pengine labda angetoka pale ingekuwa mbaya zaidi.
Mbaya zaidi, of course.
Lakini kumbe pressure yake ilikuwa iko juu sana.
Kiwango cha mwisho kile.
Yaani tulia kwanza, tulia, ndo akaanza kumsaidia kumpa dawa.
Hapo yuko anaona fresh tu. Yeye alikuwa anaona fresh.
Yeye alikuwa anaona poa, yani kama hivi tuko hivi, mbona mtu yuko poa?
Yaani ni sawa na mtu ambaye kaumia ghafla, alafu wewe ujijue kwamba huku nimeumia, damu inatoka huku. Kaumia.
Yaani nakumbuka yule nani, yule nesi aliyempima anamwambia, umewezaje kutoka nyumbani na kufika kazini leo?
Ni kitendo fulani kama yani mpaka kufika eneo hili.
Sasa watu wengi.
Anamwambia mbona mimi niko wewe hapana. Akamwita na mwenzake na mwenzake.
Mpe kitanda.
Watu wanatembea na mapresha yao wamesimama kama wino.
Ndio unaweza kumuongezea.
Sasa mtu namna hiyo unakuta akianguka yanaanza mambo, watakuwa wamemloga. Shelele, mbona alikuwa tu mzima ghafla amefariki.
Ametoka nyumbani tu.
Katoka nyumbani.
Kumbe alikuwa kiwango cha mwisho kabisa.
Sasa hivi tumeambiwa amefariki.
Yeah.
Sio, unanielewa?
Yeah, of course.
Kumbe ni mambo mengine tofauti kabisa.
Ndio mambo pazito hapo.
Pazito.
Lakini John Mnyika ambaye ni katibu mkuu wa Chadema amezungumzia kuhusu Mheshimiwa Freeman Mbowe kama atachukua.
Okay.
Kwani sana akachukua?
Narudi tu.
Kuna mawili. Anaweza kaamua safari, basi.
Sasa uchawa tunaupunguzaje sasa?
Lakini katika nafasi ya kurudi
Anaweza
Uchawa na upambe tunaupunguzaje?
tena anaweza pia. Anaweza karudi pia.
Anaweza akaamua akarudi.
Sawa, yani katika swala la upambe na machawa tunalipunguzaje hapo?
Lakini
Kwa namna moja kwamba yeye akirudi au vipi?
Sasa kwani kumsikia Tundu Lissu? Sasa alizungumza tunasema ili kuwa na ukomo ili kuzuia machawa, kwa sababu kila siku ukiwa Robert wewe ndo mwenyekiti, mwisho wa siku huyu
Kupunguza watu hao. Lazima
Tunatengeneza.
lazima nishike sana hivi, si ndo?
Lakini ili swala unajua limefika, ndio maana nakwambia hili swala zito. Kama ulimsikia pia Boni Yai alizungumza pia. Kama ulisikia speech yake, na naye alipiga naye akanyoosha.
Naweza ukateta kidogo.
Rura.
Akanyoosha. Sasa ukienda kwenye mitandao kule ukiangalia comment za watu ndio unapata picha ile vuguvugu liko namna gani.
Hebu ngoja.
Juu ya mwenyekiti Freeman Mbowe kuhusiana na kwamba je, na yeye ni miongoni mwa waliotangaza nia au walioandika barua ya kuonyesha nia na kama je anakusudia kugombea. Mheshimiwa Mbowe amekwisha lijibu hili swali yeye mwenyewe katika mkutano na waandishi wa habari siku chache zilizopita ulifanyika hapa makao makuu ya chama. Kwa hiyo akifikia hatua yeye mwenyewe kama anakusudia kugombea au hakusudii kugombea, akifikia hatua ya kutoa kauli kuhusu jambo hilo ataitoa kauli. Mchakato wa uchaguzi ndio umefunguliwa, uchukuaji fomu ndio umeanza.
Ameeleweka?
Uchukuaji fomu umeanza.
Kwa hiyo wanachama wa Chama cha Demokrasia, na tunaamini demokrasia ipo humo ndani, basi watachukua hizo fomu.
Yeah.
Kwa hata swala la Mheshimiwa Mbowe mwenyewe alishalijibu mwenyekiti.
Ndio.
Kwa kama atachukua basi atachukua, kama atachukua basi atachukua. Yani yeah.
Kama atamwachia makamu basi.
Anamwachaje makamu? Kama sasa anagombea.
Si ndio anasema anaweza kaamua kumwachia makamu.
Anamwachiaje? Sio kumwachia, anamwachiaje? Kwa sababu kumwachia maana yake hapo mnakuwa kama mpeana vijiti. Anachukua fomu anagombea.
Sasa anaweza akaacha makamu akaingia kwenye kinyang'anyiro na watu wengine.
Sasa hapo amewachia.
Si ameacha yeye, ameacha.